Polisi bwana.
Hapana, Cindy asikupige, asikupige. Cindy asikupige tumbo.
Eh, hii imekuwa serious.
Asikupige tumbo.
Hii imekuwa serious na hao watu wataguzana hapa.
DCI, DCI,
Mwitieni huyu polisi.
Cindy asikupige tumbo, asikupige tumbo. Cindy
We madara, muuaji.
asikupige tumbo. Cindy angalia tumbo, tumbo.
DCI.
Cindy,
Hapa ni kwako. Hapa si kwako. Toka uende.
Cindy no.
Hii imekuwa serious haki guys.
Cindy, Cindy angalia tumbo, tumbo, tumbo.
Wanawake wako kwa yako. Serious. Toka uende. Toka uende.
Cindy asikupige tumbo.
Na si atoke tu aende kama venye alikuwa amesema anataka kwenda.
Na nani mnitumie DCI?
Sasa anaongoja nini
Cindy,
Iteni polisi.
kutoka mpaka asubuhi?
Cindy.
Iteni polisi.
Anapaswa kwenda kama alisema anataka kwenda.
Osemero biro gona ne nyathi koko yawa. Hata mi niko live na watu 5000. Niko live na watu 5000. Hata mi niko live na watu 5000.
Mimi nikuachie boxer, nimerogwa.
Nyamin, ang'o marach? Nyamin.
Nyoro no noduogo komer, ne wachwanyore nyoro.
Eh. To koro sani odwaro nang'o?
Sai nimekukosea. Sai nimekukosea sai.
Cindy. Cindy, sani odwa nang'o sani?
Odwa lewni
Morwako kose modhi godo?
Modhi godo.
To kiyawo bedroom dong' ng'ano goyi?
Eh, maluor ng'ani violence sana.
Kik iyaw. Onyalo goyi matek. Owadu ni ot. We. Ani tim nang'o?
Cindy. Hi Cindy, sasa.
Cindy,
Napelekanga wapi?
idwa yawo dhoot?
Napelekanga wapi?
Cindy, idwa yawo dhoot?
Ok anyal yawo ne dhoot, no threaten.
Ah, kik iyaw. Kik iyaw. Onyalo gweyo iyi nopare.
Sema kitu yako gani nikupatie. Uingie bedroom yangu yawa. Zote gani ulizinunua? Ninyiewogi? Ulinunua? Leta M-Pesa statement. Leta statement. Omer kachiel.
Cindy, umeshinda aje?
Ah ah. Dhoot kik iyaw.
Nashinda poa.
Dhoot kiyawo.
Dhoot ok anyal yawo.
Kik iyaw dhoot.
Siwezi.
Irido matek donge?
Naweza kukuongelesha kidogo kindly?
Ya Joan, sema.
Umeshinda poa. I hope uko poa since ile siku.
Ya niko poa.
Yeah, sasa kitu ya kwanza before tuendelee for the sake of for the nini ili peace ku reign. Si umfungulie kwanza achukue vitu zenye zimebaki, kama ni kwenda anataka kwenda saa hii aende kwanza. Juu sasa haezi toka saa hii kama hajabeba chenye anataka. Na pia watu wako live wanaona in case akuchape, kuna watu wana witness.
Sijui.
Unasikia amesema atapiga Cindy. Na akimpiga teke. To Cindy, wacha nikuuliza, brother yako yuko kwa nyumba?
Ako, huyo si anakuanga mdogo.
We,
Bradangu hata ni last born.
Sasa utafanya aje? Anto kumantie bor.
Nilikuambia utoke kwangu saa ngapi? Wewe si ndio umesema unakuja kuchukua vitu unatoka.
Na
Sijui nipigie mamake.
We ni ngumu sasa, mtafanya aje? Ani timu nango Cindy?
Ya kina mie gige nego dhiya dhiya.
We
Mondo abed gi peace nikech an be ok adwa ni ogona koko nyaka okinyi kaka nogo nyoro. Jana hukulala na ulilala na huyo malaya wako kwa guest mpaka asubuhi. Guys, nimpe tu aende, si ndio?
I was thinking ufanye kumpatia juu ndizo
fungua tu mlango.
Ami odhiyo. Nikech ana
anaongoja, ufanye kumpatia kama ndizo anaongoja.
Ineno tim kama Cindy. Cindy tim kama ket kamera koni kuma kila ng'ato neno na ufanye nini? Eka hebu jiweke kwa big screen, fungua mlango, mpe manguo kama kila mtu anaona.
Yeah, that's true.
Akikupiga tutaona na kupiga.
sawa.
Akikupiga jipanue Cindy, jipanue kwanza.
Hivyo ndivyo nilikuwa nasema juu haezi enda kama hajapewa vitu zake, ndizo anaongoja hapo. So kama hata mpatia haezi enda.
Jipanue Cindy ni Cindy. Cindy. Ket simi ring light. Uchukua manguo umpe kama ndo anataka. Juu baada atapiga kelele.
Mi sitaki kumflip kwa kamera, jiflip peke yake, niko hapa.
Umefungua mlango?
Sitaki drama na mtoto wangu. Mlango ndio hiyo. Chukua tu.
Mwitia anakwambia amekuja.
Aki, tumezoea hii mboka yenyu, tafuteni, tuko Ramadhani, hatuna pesa.
Nataka peace. Nataka peace. Ndio maana hata nimefungua hiyo nini mlango.
Tumezoea hii, tumezoea hii, tafuteni ingine tafadhali Cindy. Tumezoea hii, tafuta ingine, tumechoka bwana na the same thing. Tafuta njia zingine za kutafuta pesa end month bwana. Kila siku bwana, bwana mmekosana. Tafuta njia ingine ya kutafuta pesa TikTok bwana. Tumezoea side ni moja, story moja siku 20 bwana. Ya, mtolee. Kwa nini hutaki kumtolea nguo zake aende?
Aha, anatoa. Anatoa.
Amefungua mlango, mwitie anatoa.
Tumemwambia anatoa, acha atoe aende.
Kama Cindy, mpe kitu yote yenye anataka.
Wacha tu nimpe.
Peace reign.
Mimi nataka peace, hiyo tu. Hiyo peace ndio nataka.
Kama ni peace, peace reign.
Drama na mtoto wangu baada hajalala hiyo hapana. Juu unajua hata nikikufa saa hii huyo mtoto mwenye na mtrauma hata wai msaidia. So acha tu achukue manguo na life ya mtoto wangu important. The life of my child is very, hata shemeji yangu ameniambia huyo mtu hata ukikufa saa hii hata wai saidia JJ hivi. Give your child a time.
The kid matters a lot.
Yeah.
Cindy sani be imiri time.
Wamiye gige nego dhi gi peace tu. An ok adwa wach. Nyathina no is very important sana. Taki agrow akiona nini.
Todhi kanyo sani.
Dongo ng'a ng'ongo. Yeah, sahi hata nikikufa huyo mtoto wangu atateseka hapo.
Mwitie achukue manguo.
Huyo mwenye nampea trauma sahi. Heri nikuwe na peace. Mwitia yuko hapo.
Mpe manguo kama ni manguo ndo anataka. Mwitie yuko kwa
Nimempatia
Amechukua manguo
guest.
manguo zake.
already ama bado?
Anazichukua. Kadua wa.
Anachukua Cindy.
Yeah.
Haya sawa. Mwache achukue, mpe kila kitu yake, msivurutane tena. Mwache atoe kila kitu yake.
Life ya mtoto wangu ni important sana. Sitaki ni trauma mtoto wangu.
Ndio ilete peace katikati.
Hiyo ndio kitu niko nayo saa hii. Siwezi flip kamera. Akitaka kujirekod ajirekod. Mi hizo aibu sitaki. Akitaka kujirekod ajirekod peke yake. But sio mimi.
Cindy Alafu saa hii take time, take time hata akienda mambo, yani umetoka hospitali ni wewe huyu umekuwa admitted, haujateka hata time. Hata time nimekuja kuona you are so weak. Wacha kushinda unajipatia stress ambazo haziko. You can stay alone, si lazima ukae na mwanamume.
Mbona mnamtoa guys? Usitoe Joan. Joan is my good friend.
Rudisha Joan. We,
Mimi nataka peace. Hiyo tu. Peace na mtoto wangu tu peke yake.
Mwache atoe, mkubalie achukue kila kitu yake, usimkataze kwa kitu yoyote.
Sitaki kumkataza juu nikimkataza itakuwa vita, na hiyo vita ndio sitaki.
Guys, mwitia yuko kwa guest. We. To odiechieng' un mana sawa.
Odiechieng' an adhi ka nyaminwa, nitie gik ma anyiewo kanyo manok rom, koro nadhi change.
Oh, in Mathare.
Nan Mathare nadok.
Oh. Guys, nipandishe Mwiti, Mwiti yuko kwa guest. Nipandishe mtu mwenye yuko kwa guest.
Kik imeny bedroom na please. Community husband nimekuona hapa.
Otek. Cindy sani mirie time osiepa, mirie time nyathiwa.
Wamira time achange kata mondo.
Tug mboka ni kaka itugo ga miri time. Jipe time kidogo. We.
Ni en gimoro amora kidwa solve ni to oseyawo live. Oseyawo live.
Ing'eni kama venye mlikosana nafaa mna solve maneno. Ati aliongea Kiswahili. Sawa, naongea Kiswahili.
Hebu nipandishie huyo community husband please.
Ako wapi? Hebu ni hayuko kwa guest, hebu mpandishe. Community husband, hebu request nikupandishe. Hayuko kwa guest. Simuoni kwa guest. Bila. Naongea Kiswahili guys, namwambia ajipe time sahi kidogo. Apone. Oh, osetieko nini Cindy?
Ya osetieko kawo gigene.
Kara. We. Kara ridri piny ilor dhotwa.
Jogo ni ot kanyo ang' nolor.
Oh.
Sipangu ameniambia kama nataka kuchukua vitu zake nisimpe, achukue peke yake. Nikim, yani nikamiye to mano rach.
Ofundo kende. Kata dakibol ne gimoro woko.
Yeah.
Rach ga.
Yeah.
Ameniambia sister yangu ameniambia nisimpatie achukue peke yake. Ndio maana hata nilikuwa nimefunga hiyo mlango.
Si unaona mtu amekuambia yes hapo comment section.
Eh, hiyo ni kimila. Achukue peke yake.
Mambo Cindy,
Poa.
Nini mbaya tena?
True.
Tulikosana akasema anataka kuchukua vitu zake, so mi pia nimempea.
Eh, inakuwa
Juu mi sitaki drama.
Watu uko sana nani Cindy, to the extent that you accepted him in your life, mngejaribu kusort na mchana yote mmekuwa wapi? Saa hii ni saa ngapi huko kwenu?
Si mchana alitoka asubuhi, sijui alirudi saa 10.
Saa hii saa 5 usiku.
Alirudi saa 10 tena akatoka. Labda alikuja kuchukua vitu na nilifunga bedroom. Nilitoka nilienda kwa sister yangu.
What of the sister ako huko?
Ah, sister yangu ako Mathare.
Na sister ya Janabi?
Ako huku, tuko na yeye, yeye anaanga hata maneno.
Na sister yake hawezi muongelesha the moment.
Hata sister yake amuongeleshe asikiangi. Si hata before aingie live nimepigia sister yangu. Ati Janabi amekuja kuchukua vitu zake. Kama wanaweza ongea na tuongee pamoja, akaamua anachukua.
Yeah.
Sasa mi ningefanya sinampea tu.
Na saa hii anaenda wapi at this time?
Mimi sijui, labda kuna mahali alishapanga naenda.
And is he drunk?
Na I think amelewa.
We na yeye hamjaketi mzungumze vile amekuja.
Hatakangi tuketi.
And you, what's your opinion? We unataka aje?
Opinion kama ameamua, unajua huwezi penda mtu akupendi. Hiyo ndio kitu inafanyika.
Ni kweli, na you can't force when it comes to love.
Yeah, you can't force.
Yeah.
Hata nilienda kwa nani, kwa bwana ya sister yangu mkubwa akaniambia hata sahii kitu ifanye JJ, huyo mtu hatawahi msaidia mtoto wako, ndio weke umpatie tu aende.
You literally it's raining, nimeona kwa live yake. So hata kama ni kuenda, not unless ako na mahali hapo within. Mko Utawala bado?
Eh, tuko huko.
Mchana mchana yote Mchana yote alishinda wapi?
Yeah, not unless ako na mahali.
Saa zingine ako na place ya kuenda. Unajua huwezi tu kuja useme unataka manguo.
Labda si unatokanga narudi hiyo masaa, labda kuna place mtu hawezi kuwa like 10 hours kama
Mtu hawezi toka huko aseme anataka manguo na ajui penye anaenda.
And Cindy, what of your safety? Are you yourself okay?
Ya, niko okay, bora amesema akichukua vitu zake ako sawa, I'm okay. Hebu nipandishie Joan mimi.
Joan mimi.
Guys, tukikosananga tu hivi mi naenda. Ni kama like Mwitia aliniambia nisimweke ati yako important sana, nimbembeleze mwanaume siwezi, ye sio pesa.
Joan mimi, hebu request tuone.
Mwitia alinipea advice moja yenye iliingia kwa akili yangu, as long utakuwa unambembeleza sijui nini, atashinda kukunini hapo.
Moderator, hebu pandisha Joan mimi.
Eh, aende bwana, hiye si do mboro, nikitaka ni mingi hapa Nairobi naweza enda.
Na umemwitia askari kweli ama zimekuwa tu story?
Ah, nilimwambia namwitia askari juu alini threaten ati nitajua ye ni nani akikuja hapa kwa nyumba.
So, in a way you feel like hauko safe.
So nikamwambia ukijaribu nitakuitia askari. Amesema nakuja kuchukua vitu, amechukua ndio yeye anaenda. Community husband ako hapo.
Na kitu ya maana Cindy, bora uko sawa
Yeah, mi niko sawa.
hapo we can. Yeah.
Hiyo ndio maana nimeingia live. Mi si nilikuwa nataka kuingia live kucheza game. Yeye ameanza na hiyo live yake, nikasema hata mi niingie live both sides.
But you guys won't be solving issues na kukosana it comes live, come live.
Issue yake akitaka kusolve live live au anini live akinini.
In fact, let me tell you something. Leo nyinyi wajua acha tu nani Aluo, let me tell Cindy something. These guys wako together. They are in the same house. Wanakosana, wanaleta maneno yao kwa live, wanakuja wanatuambia. Kesho wakicheka pia hatupo.
So literally I think kama kuna issue you guys, mkiwa na issue mwite Janabi, mwite sister yake kama yuko hapo, or your sister or a third party.
Sister yake si alimuongelesha jana, si alileta kichwa. Mi sina hiyo time. Niko na time ya kulea mtoto wangu.
Alikupiga?
Hapana. Alisema nalala downstairs. Mi nikalala.
Hata I'm 100% sure. Ametoka.
Anatoka tu, anatoka.
Angalia hiyo live yake no. Juu literally
Ose huo. Ashatoka.
Zake.
Na saa hii saa 6 za usiku anaenda wapi?
Yeye ndiye anajua, labda kuna place ya kunini.
Let me tell you something. Sahii mko na yeye in case anything imwapenie. Ah, tufoke hapa.
On.
Let me acha nizungumze.
Hao watu 4K walikuwa witness. Kitu imwapenie, they are my witness. Sijamfukuza, amekujia vitu zake. Hadi nilifunga mlango.
Cindy alikuwa amekataa kufungua. Yes, amegonga mlango.
Nimefunga mpaka hiyo mlango for 20 minutes hapa.
Ya, niliona by the juu kama mna issue kuna upstairs na downstairs.
Niko na mawitness hapa. Kitu imwapenie, niko na witness.
Afadhali alale huko chini mpaka mchana, kama anataka kutoka atoke mchana. That is the best I think.
Hakutaki. Okanya huo kode. Kama sister yake ndiye anamuongelesha na hawezi msikia. Sister yake mwenye amezaliwa na yeye. Na mi ni stranger. Mi ndiye atanisikia. Mi ndiye atanisikia. Astaki.
We. Tise wuoyo gi min gi.
Bado.
Si upige kwa mamake simu, labda mamake atamuongelesha.
Mamake anakuanga na nini? Inaitwa nini? Yaani akishtuka na maneno, akishtuka na maneno sitaki ashtuke sahi.
Ni pressure.
Hata lala.
We. Guys, mwenye ako hapa muongeko na Janabi huko kwa life yake. Saa zingine anaweza sikia alale hapo downstairs, kesho atoke aende penye anataka kwenda. Saa hii ni late.
Ya, kuna naona kuna JB na Tizian wamekostiana.
Na ako wapi?
Ako kwa nyumba hajatoka. Sinaona anapanga vitu.
Sister yake ana
Ameenda.
Nao soja
nyamin wakata.
Ashaenda live hata.
Hey, anapendanga vitu za aibu, vitu za aibu sana ndiye anapenda.
Nyamin gi ywak.
Hata sister yake ni witness yangu. Kama nimefukuza brother yake, sister yake atasema. Ndio huyo hapo.
Acha kulia.
Ndio huyo sister yake. Kama mi ni witness, hadi sister yake ameambia, si tumetoka kwa sister yangu. Ameambia sister yangu yeye aliongea na brother yake mpaka kachoka, brother yake ametoka jui kwenye ameenda. Nyamin gi kende ol kode. Sister yake si ameongea na sister yangu huko Mathare. Kama mi ningekuwa mtu mbaya, ningeenda mpaka niongee na sister yangu mkubwa. Janabi kuodo nyaka wi nyithindgi.
Moderator, unapandisha watu mbona? Poa.
Eh, otek. Sasa mbona anajifanya hivyo? Hmm?
Chuogo bro biro baadaye. Sani.
Unasikia watu wanamwambia ende kesho, anakataa na wadrop. So literally Janabi cannot be advised.
Ako na mahali
Saa zingine anajua mtu kama huyo anajua kitu penye anaenda, si mtoto.
Watu wanaongea naye nasikii, anajua penye anaenda.
Hata mi nataka hiyo peace, guys. Just want that peace. That's why hata nimemfungulia mlango aende. Sitaki mtoto wangu anione aje like, oh God. That is the only life I have now. Nilishamleta kwa dunia na sikumleta ni mtrauma. That's why hata leo sijapiga kelele. Na shemeji yangu ameniambia, Cynthia, huyo JJ ndio everything kwa life yako. Sahii kitu imfanyie, hata huyo Janabi hatamsaidia. Hiyo kitu imenitouch sana. Imenitouch. So let me just give my child a peace of mind. Ndio maana nimemfungulia hiyo mlango achukue vitu aende tu in peace.
Ni ngumu.
Community, hebu tuma rose. Tuma rose moja.
Juu hata mi simuoni kwa guest wa community.
Huyu nimemuona.
Mwambie atume Rose. Ah, ndio ametuma.
Hi Black jamani.
Cindy. Hello.
Nakusikia.
Ya nina iendelee jamani. Hata nasikia tu
An weche social media gi ok adwa. Nyoro ka wadhawo menya gi kamera obodishema gi kamera maonge kata dhano noyanya kaka sijui tienda rateng' sijui nini. Mera weuru abed gi peace bwana community.
mag ma, mago
Ng'ato ni un kuchwanyoru to oseyawo live.
To ko Janabi mosiepna ne timore nade to nyocha wuoyo kode yawa.
Before yaw live ni kata dong' nyicha gocho ni kanyo mane wachwanyore hata sikuingia live. Hiyo yenye tulikosana hiyo sijui tulienda wapi na sitaki kusema kwa nini tulikosana. Sikufungua live, nilisquare hiyo maneno.
Sasa nini namfanya? Umesema amelewa?
Nyoro no mer, kawuono akia kata omer.
Najua Janabi ni kama kuna watu wengine wanamdanganya.
Mane gima nitie joma ole.
Unajua akishadanganywa hivyo, kesho sasa kama yeye ako mahali ingine mbaya, hao watu hawatamsaidia hata wataanza tu kumchekelea.
We ole.
So na Janabi si ni mtu mkubwa, anafaa nini ya style up na ajue venye anafaa kukaa kwa dunia.
Na hata kama watu wanamdanganya au wanamdanganya, ha? Watamsaidia mpaka lini? Hakuna. Hapa TikTok utasaidiwa one day, utawachiliwa tu hiyo.
Ni kweli bedha, when it comes to relationship, mtu una make decisions yourself. So if he's having advisors wana mislead and if he's drunk, kesho akisober up,
Kama umeona, unaona wenye wako hapo watamlipa.
maybe he'll regret.
Huwezi lipiwa rent hata two times, hata three times, hakuna. Na saa hii si ati Janabi ajui penye anaenda. Hakuna venye utatoka na ujui penye unaenda. Unaona, ni mtu mkubwa, anajua kitu anafanya.
Hi Black jamani.
Wah,
Hi Cindy, how are you doing?
I'm fine.
Na nimepanda kimakosa, I'm sorry.
Sawa, unaweza mute tu.
Okay.
Cindy ashaenda?
Nani alikwambia utoke? Ama ulidecide kutoka peke yako? Kila siku tukikosana natoka, natoka. Mi naweza mfunga. Mi nilimwambia sijamfunga.
Ashaenda ama ako hapo?
Poden kanyo ako hapo.
Ako chini ama juu?
Ako huko chini. Nani guys, tangu niingie hii live mshaniona nikiambia Janabi toka kwangu?
You can be my witness. Mnaweza kuwa witness. Velma, konye uru gi chiemo wada. Anyam nakuwa onge
We, maisha maisha.
Janabi, Janabi rafiki yangu. Janabi.
Janabi ameamua kuenda. Na hii baridi Janabi anatoroka yawa. Janabi. Na hii baridi ya Nairobi.
Wacha nimpigie, najua hata shika simu yangu.
Ebu
Anyisa ni neno joma ole nani.
ebu
Ndio maana na struggle na huyu JJ aende international. But kunini kubembeleza mwanaume. Mwanaume anafaa kunibembeleza mimi. Sio mimi nibembeleze mtu. Ano kan min ng'ato mamun kabembeleza sani en J Ken. Mi ndio nafaa kubembelezwa. Ah ah. Heri ni beg mtoto wangu bwana. Anizo ni aibu, aibu. Yaani huyu mtu ananipea aibu. Na nili promise anything. Sitawahi ingia live. Yeye ndio siku hizi yako live mpaka anaita jina ya magifta. Sahii kitu imetukosanisha tu, aliita gifta wangu, nikamwambia WhatsApp, please toa jina ya hiyo gifta kwa mdomo. Ye ni boom. Ukadua bwana. Ikaa, acha ibaki story. Mende ng'eny Nairobi ka kweli kweli. Kani nyege ndio inaweza fanya niishi na mwanaume. Heri nidinywe nje. Mende ng'eny ka? Ok ni mende onge. Eh, yule mwiti ameenda. We aende yawa. To, ana katweye. Oh, sijamfukuza, sijamfuga. Hiyo ndio kitu nimemwambia. Mi sijamfukuza na sijamfuga. Kitu yenye kipenda nini? Nyon frame. Ong'ang'o.
Atoke, kwani nataka umbembeleze Cindy? Kwani atoki huyo mwanaume? Mnatuwestia time, tunataka kufanya kazi zingine. Ai, kwani ajui penye vitu zake ziko? Atoke aende bwana.
Nimemfungulia hadi mlango achukue kila kitu yenye alikuwa anataka.
Atoke, anajifanya nini? Sina cha nikwambia usibembeleze mwanaume bwana. Ai, huyo mwanaume amekuwa bararudhi. Aliuza fridge, akauza TV, akauza mattress, akauza kitanda. Arudi Kisumu bwana, toka. Akila wakati natoka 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 Cindy. Ai. Wewe unachukua mpaka sister yake ukamsomesha, umsomeshe huku Nairobi. Ai, atoke aende Cindy. Kwani mapenzi, kwani wanaume wameisha hii Kenya? Wewe mwanaume ni baradhuli. Unaenda una cheat na mwanaume amekuna na demu amekuweka. Kazi yako tu ni kutombana tu, utombe mwanamke vizuri. Pia huyo mwanaume ni mjinga guys. Huyo mwanaume wa mama wa US, avoid that man. Si alikuwa anajiona yeye ndio winner. Cindy, mwache aende.
Yeah.
Ala. Kwani mapenzi shilingi ngapi Cindy? Kwani yeye ndo mwanaume wa kwanza kama King Master alikuwa na akaenda?
Donje, nimesha breakiwa na watu wengi mpaka hizi siku nimezoea ma heartbreaks.
Yeah, ambona atoki aende, anataka nangoja tumbembeleze.
Nimezoea hizo heartbreak.
Kwani ajui penye viatu ziko? Ajui penye viatu ziko? Angekuwa ameshachukua viatu zake.
Guys, unapewa heartbreak inyamo
Hadi kuku unapikiwa na samaki kando.
nasema nyam ni nyara yugi. Heartbreak nyam.
Ala.
Mimi nishapewa heartbreak yenye sahii siwezi kuwa nikilialia ujinga.
Woye nini? Si tulimsaidia akacha
Heartbreak inakuja kuku na ugali. Nyamu kweli kweli.
Guys, tulimsaidia akaenda aende kwake akae kwake, akadanganywa akarudi. Huyu mwanaume ni baradhuli, tukamnunulia TV, fridge, tukamnunulia kitanda, tukamwekea wifi. Mwanaume ni fala. Toka uishie kwa mvua. Beba vitunguo toko tuende.
Allah. Cindy, usikubali akae hapo akikucheat. Anakucheat kwa nini Cindy na umemweka?
Omera siku yenye alisema babe, tutoe hizi vitu kwa hii nyumba, tutakuwa tunasaidia. Na Omera first day simliona hadi hiyo unga.
Alileta unga mara moja akapotea.
Alileta unga venye alipata pesa Facebook almost 15,000. Alileta unga.
Dume suruali, dume suruali huyo.
Kuanzia hiyo siku mpaka saa hii hata Bob.
Aishie, amekaa sana, tumbembeleze ati tumwambie uoshe usiende. Si atoke aende. Si amechukua nguo zake umemfungulia. Alikuwa anasema afunguliwe, afunguliwe.
Sijamfukuza guys. Yenye next time mtasema ati Cindy alifukuza Janabi.
Yeah.
Ameamua.
Umemwambia, si umemwambia hata umemfungulia. Si atoke basi aende sasa. Ala, mbona anakaa hapo? Mbona anakaa kwa stairs? Janabi, toka uende sasa. Allah. Umesumbua Cindy ya kutosha bwana. Wanaume mmesumbua. Mimi Cindy na kudate next. Na kudate next Cindy. Mimi ni mwanaume nini? Mimi ni mwanaume kamili. Mimi sitakucheat. Sitakucheat Cindy. Allah. Toka niingie. Kuna wenye wanatafuta hiyo opportunity bwana. Kazi ni kutomba na kuna kualale vizuri na mke mboka. Kwani ni nini bwana? Na nipikiwe kuku na samaki. Allah. Simwambie atoke aishie.
Na ukunywe supu.
Mbona atoki?
Si ametoka?
Cindy, mbona atoki?
Ako kwa stairs.
Ametoka.
Mbona anasimama kwa stairs? Si atoke aende, tunangoja atoke aende. Eh? Amekaa hapo sana Cindy. Cindy, usihurumie hao wanaume. Allah. Umewahurumia ya kutosha, wamekutesa kimapenzi ya kutosha Cindy. Ala, kila wakati drama na mtoto wako. Mtoto wako kwa hiyo nyumba drama, drama, drama. Mara cheat, mara amefanya nini? If you are not woman enough, si atoke aende kama hujamweka vizuri. Mbona anasimama kwa stairs? Angekuwa mwanaume wa kuenda angekuwa alishaenda kitambo.
Kwani bado hajaenda?
Yeah.
Very true.
Mwiti bado hajaenda.
Bado hajaenda, amesimama kwa stairs anafanya. Si amesema funguliwa achukue viatu aende.
Ila anangoja mvua iishe.
Ala, tuende nalo. Tuende nalo Cindy. Mimi Cindy nilikwambia na kusupport mpaka mwisho bwana. Tuko nawe mpaka mwisho. Si atoke aishie.
Cindy, venye nilikuwa nakwambia before, ni wifi yangu by the way ilisumbua, si kuangushwa. Wifi yangu wake inasumbua kidogo. So ndo nilikuwa nakwambia love yourself first. Happiness comes first. Second, your kid matters. Wewe chenye unapitia sahii ni kitu chenye nimepitia like 2 years ago. I decided to choose my peace of mind and happiness. Bora unafanya kazi hata kama ni hii ya tap tap. Na unakula vizuri na unavaa vizuri na unaangalia mtoto wako, usiangalie story tena ya mtu anakupatia. By the way, mimi ningekuwa ni mimi na kwa hiyo life, umeweka mtu hapo, ningekuwa hata nakulamba hadi hata miguu kila siku.
Hata mimi saa nikipata mtu anaweza niweke nilipie rent.
Wenye mnasema
Naweza lamba walai.
ndio sasa nakwambia usikubali stress, usikubali stress.
Na kulamba.
Kwanza hata na mtu mwenye akusaidii. Mimi nitaongea.
Wangapi wa US wanakutaka Cindy? Wangapi wa US wanakutaka? Ndio unawakataa juu ya mwanaume tu anakaa anakucheat. Atoke aishie. Janabi toka, ungekuwa umetoka na tuwestia time tukafanye kazi nyingine. Tunataka kulala, tuko Ramadhan. Tumefunga bwana. Unasimama kwa stairs nini? Si umetoa nguo zako, toka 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 uishie tufanye kazi zingine.
Tangu saa zile hajatoka.
Ai?
Tangu saa zile hajatoka kwa stairs.
Pok owuok.
Ah ah. Si amesema anatoka. Basi ana
Ne, kana nyisi ni ng'ani omer, omadho kong'o.
Kuna mvua, si anataka kutoka na huyo mvua. Si mwache, Cindy hajamwambia enda. Ni mwanaume anataka kutoka aende. Ai, Cindy ana makosa hapa. Kwani Cindy ako na makosa ya kukuwa in love? Cindy is just a woman in love. Kama yeye anataka kutoka aende, si hata angekuwa ametoka. Kama ni mwanaume, toka uishie. Go. What are you doing still? Unafanya nini kwa hiyo nyumba bado? Ala. Cindy, usibebwe ufala. Nilikwambia sweetie, inua aerial.
Allah. Kwani
Yeah, that's
Ariel sahi iko juu.
ni mboro ngapi tumeona?
Nakusupport Mwiti, nakusupport.
Nikikumbuka I'm still 26.
Hata watu waongee aje, that's the truth.
Ariel iko juu.
Sasa utashinda unakuliwa kichwa na mwanamume hadi lini? Ako kwako, unamlisha, unamfanyia kila kitu na bado unaishi na stress. Hey, please. Mi nitaongea hata mtake kusema nini, bora naongea ukweli. Hakuna haja ya mtu kushinda ametoka hosi stress tu kila siku.
Joan, you are right. Mwambie ukweli. Guys, let's be realistic, honestly.
I'm saying the truth. Hata watu wanipige hapa chini aje, I'm talking the truth.
Yes.
'Cause this what you are going through, that is what I went through.
Lakini let me tell you ni venye acha nikuambia ni venye kuna kitu Cindy hataki
Hmm?
Nipandishie Mwakio guys.
kuongelelea. Kuna kitu Cindy hataki kuongelelea. Kuna penye tulikuwa siku moja aliact vibaya sana.
Wewe nyamaza, nyamaza. Taki tulete huyo demu kwa drama.
Oh. Anasema tu sasa inafaa rudi chini aombe msamaha. Nini anang'ang'ana ng'ang'ana anataka kutoka.
Hiyo ndio Janabi hata waiomba msamaha. Janabi hakuombe msamaha.
Analewa. Kwanza jana alikuwa wapi Cindy?
Alilala.
Jana amelala wapi?
Cindy amesema alirudi saa 10.
Cindy, kwanza chukua hizo manguo rushe huko kwa parking lot, achukulie huko.
Ah ah.
Ala. Yaani mwanaume anaenjoy haria. Mwanaume aenjoy haria, aenjoy kuku, samaki na bado akucheat.
Eh, akiwe
Eh. Angekuwa
Ingekuwa
Mwiti.
alishatoka bwana.
ni mimi.
Ah ah.
Hey. Nakwambia ingekuwa ni mimi hata ningekuwa nalambana miguu kila siku.
Umesema na enjoy yani anakunywa supu. Yaani unakula fiti, unalala fiti, bado unapiga kelele.
Imagine.
Ni kutomba vizuri tu. Cindy asikie vizuri na alale fiti. Na kumbembeleza unamwambia akiwoshe sweetie, sweetie I love you. Hiyo ndio kazi ameshindwa. Ai.
Oh baby.
Sahii Cindy amesema hataki stress Mwiti. Chiem ni nyara yugi, nyoni ni kuon.
Ndi,
Eh?
nimempigia hapo ni kama ameshaniweka blacklist tena. But ni sawa tu, we kula hiyo nini, kula hiyo kuku kesho tena. Hiyo ni kuku kienyeji. Nakubaia ingine kesho tena ukule.
Kabisa sweetie, kula mwanaume asikupe stress. Wakuenda acha aende bwana. Na tulikuwa na wengine kabla akue. We had others kabla akue, right? Tulikuwa na King Master kwanza tulikuwa tunampenda na roho yetu yote.
Na walienda
Allah, kwanza hata King Master anaongoja kurudi.
na alienda.
Hata King Master tunataka kaa arudi sasa kwa hii ndoa. Kwa tuna enjoy drama yake. Huyo mwanaume anaongea ni kama hata ako kwa duvet. Mwanaume anaongea ni kama ako kwa duvet kwa hiyo live yake.
Aki we Mwiti. Ah ah. Umesema naongea kama mwenye kwa duve. To kwani pok owuok Cindy? Kose omer?
Apara para no mer.
Hapo Mwakio Cindy. Simuoni kwa guest mimi. Umemwona? Ando.
Jamani, mnaniona saseni nyote.
Nimekutafuta kwa guest sikuwa na kuona.
Sasa wewe Cindy, wewe nilikupa advice ukakata kunisikia. Angalia sasa vile unasumbuka.
Mwakio, nimeamua.
Mtu wa mjengo mboro ni ngapi huku nje? Mtu wa mjengo hata unaweza chukua uoshe Cindy na ako na mboro nini 10 inch.
Nimeamua.
Sasa nilikuwa nimekuja na advice nzuri sana.
Ala.
Si Janabi hataki kutoka kwa hiyo nyumba. Mi niko na namba ya goons for hire. Akilala tunamuitia goons waje wamfire mpaka wamrarue matako, ndo atajua kukaa kwa mwanamke unafaa heshima. Aje afirwe peke yake nyumba mzima mpaka hiyo matako iraruke kwa kichwa. Koza nakataa kutoka kwa nyumba yako kwa nini? Amekuja saa 10 usiku, ali alilala jana ndo aende alale. Asijifanye hapo eti analia, asijifanye hapo anataka huruma kwa watu. Ashuke kwa hizo stairs ama tumtafutie watu tumfire. Period. Kwa sababu kwa nini anakaa kwa hiyo nyumba na yeye mwenyewe anatokaga usiku? Si anaendanga out. Ati leo ndo ameshindwa kwenda out. Wale wamama ako nao, kama ni kununuliwa nguo ninio bagi, anunuliwe bagi, apaki mizigo yake, aondoke, aende. Sisi wenyewe tumemchoka kumwona kwa hiyo nyumba. Hata King Master tutaki kumwona hapo. Saizi tunataka wewe ukwe baby girl. Ukwe baby girl, ununuliwe, uletewe, ulipiwe rent, ufanywe kila kitu.
True, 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 yeah, true.
Period. Na ukitaka hao goons for hire unipigie simu, afirwe peke yake nyumba mzima. Alafu tena ikiwezekana saizi usiogope kumpiga, kamrushie masufuria akiwa ameketi hapo kwa stairs. Usiogope mtu. Mtu ameshindwa kukurespect, umemwogesha, umemvisha, umemlisha, anakuja kutuletea.
Imagine.
Alafu na wale ambao mnasema Cindy ampeleke chakula, hiyo chakula ikojolea hivi turrrr, alafu mrushie kama umbwa, chukua. Cause wanaume wamekataa kufanya kazi, wacha tuwatese sasa. Mumetutesa vya kutosha. Rusha, kojoa, kunya, mrushie mavi ya kunye. Mjinga yeye anatokaga anaenda kutembea, tunamuulizaga anaenda kutembea wapi? Ye mwenyewe amefanya hata kidonda chako hakijapona vizuri kwa sababu ya kwenda kutomba tomba huko nje, amekuchira kidonda, alafu unakuja unatuambia nini hapa?
Imagine.
Hata au ni haya, tangu umeanza kugonjeka, mara ngapi nikikuuliza why are you alone, unaniambia oh, Janabi ameenda sijui disco, Janabi ameenda sijui hiyo sijui mnaita nini. Saa hizi atoke, saa hizi leo ni Saturday, mbona hajaenda hiyo ajawa? Atoke aende hiyo ajawa. Ni poa kabisa. Mnaosema si poa, fuga mwanaume ndo ujue mwanaume mwenye ambaye anakosea heshima, ndo utajua uchungu wa kulea mwanaume mjinga. Wajua nyinyi mnasema no because hamjaifuga wanaume. Mimi naongea kwa najua tabia ya kufuga wanaume niliwacha. Hata Cindy nilimuita mkutano nikamwambia I was there like you, but sasa nimeacha. It is very bad when a man disrespects you and unampatia kila kitu kwa nyumba bwana. It is very wrong. Wacheni niongee ukweli. Na Cindy namwambia because mimi pia nimepitia.
Na hiyo kitu yenye Mwakio, hiyo kitu yenye utaki juu tulisema kama umenikosia, kama like venye brigadier alini sijui alikuwa na ni gift anasema na nikatia kamblock. Mi sasa nafanya ile kitu inanifilisha, yani hiyo kitu yenye staki. Jana si wamelala na huyo dem kwa live mpaka asubuhi. Huyo dem tunapigania saa hii kwa guest mpaka asubuhi saa 4 hapa tu kwangu.
Sasa sio ati mimi namtaka Janabi.
Ameenda asubuhi saa 4, amerudi saa 10, sijui nilikuwa nimetoka 6. Venye amesha nini?
Wewe Cindy, hata kesho tukisikia mmerudiana sisi hatuna aibu. Tena mkirudiana naja kumchamba Janabi hapa pako, because let me be honest with you. It is very bad when Janabi sleeps outside. Today is on a Saturday. Janabi wakaigi nyumbani. But leo eti ameshindwa kutoka kwa nyumba kwa stairs, anataka Cindy ambembeleze. Na Cindy ndo mwenyewe anamlisha, anamvisha, tena ampatie kibwenyo chake, ampatie kipochi manyoya. It's painful.
Kuambia Mwakio, hata kitu yenye nimeambiwa na shemeji yangu mkubwa.
Hizo ni content.
Saa hii hata tuseme hata nikufe saa hii na Janabi abaki na JJ. Hata waitoa hata Bob. So niweke mtoto wangu mbele, kama ni peace nitapatia mtoto wangu. Hata waitoa hata ni ngapi?
Period.
Hiyo kitu ilinitouch. Mimi siwezi bembeleza mwanaume. Anataka tu nikikosewa tu nimwambie I'm sorry.
Tena kwa nyumba hiyo, nyumba ashailipa rent, ashaichangia tena, eti anakuwa live, anaonyesha watu video, anatuonyesha shurak kama nani. Mimi siwezi kukubali mwanaume mwenye anaonyesha nyumba yangu yenye analipa rent. Mpige na masufuria huko, ikwe the other way round, ikwe ni wewe umempiga.
Saa hii hawezi onyesha sura juu amelewa. Hawezi. Amelewa ndio maana hawezi onyesha sura kwa kamera.
Unabembeleza, unabembeleza, nikachukua kikochokocho hapo kwa shurak, hizo sandongocho mgonge nacho mpaka fure kama mama mwanaume.
Kwani ako live na yuko na kamera?
Ok onyal biro gi kamera nikech omer.
Ana kamera, tuliona shurak, tumeona kiatu cha Cindy kochokocho kenye alikuwa amekivaa, amekirusha tu hapo chini, anatuonyesha bedroom ya Cindy na sio yake, anapata beta nguvu guys. Pige
Ashainunua hata duvet.
hapo, anaonyesha na video. Nimeona viatu za Cindy za gold ziko chini zimeanguka. Janabi, shame on you. Unaonyesha nyumba ya mwanamke mwenye analipa, tena unaingia live kwa nyumba ya mwanamke. Toka huko uende ukakae huko kwa parking kama gari. Mjinga wewe.
Mwakio kanyaga.
Imagine aende, mimi ningekuwa Cindy ningemfukuza aende akae huko kwa parking kwa gari akiomba. Mjinga yeye. Blood no go damn.
Huwa inanyesha.
Si anyeshewe.
Ocho nango anasema aje Cindy?
Kwani yeye ni nani?
Sasa ndio umesema
Kwani bado hajaenda?
Video.
mara ati sister yake amekataa kutoka.
Sister yake kwani alikuja na sister yake?
Cindy mwache.
Si mimi ndio nileta sister yake.
Cindy, achana na sister yake, mwambie yeye aende. Sister yake tutamrudisha Ocha.
Kama sister yake hataki kwenda, achana na yeye.
Ati anataka kutoka na sister yake.
Usifukuze mtoto Cindy.
Yeah.
Usifukuze mtoto, wachana na mtoto akae kwa nyumba, yeye aende.
Cindy, Mwiti afanye hivi Cindy.
Tumekosana na Janabi, si sister yake.
Cindy, enda chukua sister ya Janabi umweke huko kwa bedroom alale. Acha Janabi aende peke yake. Anaenda wapi na sister yake?
Sumbua mtoto ya nini juu ya ulevi yake?
Kwani yeye ndo alileta sister yake? Ai, yeye penye anataka
Umesema kwako ndio
Kama mtoto mpaka
kuenda aende.
umesema unatoka, unajua umelewa tena.
ushago. Usifukuze mtoto.
Venye unaongea hivi umelewa. Venye anaongea hivi tena amelewa. Hayuko sober.
Achana na yeye. Si atoke, si alikuwa amekuja kuchukua manguo anatoka. Ama
Kuna makosa na mtoto wa nini sister Janabi, tunampenda tena sana, na kama tumekosana tutamrudisha kesho mpaka Kisumu. Ya mtoto achana naye alale. Huyo mwanaume mwenye anataka kutoka si atoke aende.
Atoke kama
Si atoke achane na sister
achane na
amelewa Cindy.
yake.
sister yake, yeye atoke. Cindy hajafukuza sister yake.
Na kama amelewa, na kama amelewa weka beseni nje.
Na kama amelewa lale huko chini kwa carpet.
Sikiza, na kama amelewa Cindy, chukua beseni tega nje ije maji ya mvua, alafu ako kwa stairs, mwaga pwa, atakuwa sober. Period.
Hiyo utamuua Mwakio. Hiyo unamuua Mwakio.
Hata kufa mtu umebeba kobra kwa akili, umebeba akili imejaa kwa kobra. Sasa hiyo kobra yako inakusaidia na nini? Ulikuwa unajisikia sana, ulikuwa unaiuza hapa TikTok. Saa hii itakusaidia na nini? Hiyo kobra ikupeleke kwa Airbnb. Mimi ningekuwa jirani yako Cindy, ningekuja hapo nimwimbie nyimbo za kuchamba na huku tukimwagia maji na huku tukimtafutia magunu wa mfire.
Huyu mtu akilewa na kuanga mbaya.
Mnafiki wewe.
Janabi kong'eto jachien, yani enade ena jachien ok en dhano.
Na nini atakupiga?
Akia ni no ire gi kong'o. Yani ka ni sober anaweza ongea vizuri, but akilewa tu akishakunywa. Eish. Omera siwezi vumilia bwana. Siwezi vumilia.
Atu, unajua namba yote ya polisi tumuitie tuseme amekataa kutoka kwa nyumba. Niko na besti yangu. Uko wapi nimuite sasa hivi aje abebwe juu juu. Nje, out, out is nje. Ai.
Na sasa Cindy utafanya aje? Eh? Utafanya aje? Utakuwa unaishi na mtu analewa 24/7 na alipi rent.
We Cindy,
Ok adwa wada, adwa peace.
Cindy, uko how far from Muungano?
Niko Miango.
Ako Miango.
Nikupe namba OCS, nikupatie namba ya OCS wa Muungano.
Wewe ongea na yeye Cindy haizi.
Sawa.
Hapa Cindy wewe pia hutaki Janabi atoke.
Aki. Tunakwambia tunapiga tarumbeta kwa mbuzi.
Sister yake hata alikuja kama bado anaishi peke yake. Hiyo excuse usiwahi leta. Hata hakujua sister yake anakuja hapa Nairobi.
Hiyo ni excuse mbaya Cindy, ndo akucheat.
Janabi hakuwahi jua. Alishtuka tu sister yake ako Nairobi, na mimi ndio niliongea na sister yake na mamake.
Akucheat kwa sababu ati ulimwambia ahame. Ahame. Hakuna, hiyo si excuse ya kucheat.
Kazi nilimwambia na join school next month. Si alisema na join school next month.
Si excuse ya kucheat hiyo. Sasa kucheat kwa sababu ulimwambia ahame.
Nataka kupeleka wapi?
Atoke.
Hiyo kazi haiko, nitakupeleka kozi ya saluni. Hiyo kozi ya saluni hajampeleka.
Sijampeleka usalama.
Huyu hataki kutoka.
Nimpeleka usalama.
Huyu anaona supu na kuku Mwiti haezi enda.
Nimpeleka usalama. Sasa unapeleka watu wawili.
Hizo supu zote za samaki Janabi afikiri kutoka.
Jimulika tumelewa. Huwezi jimulika tumelewa.
Haya, acha nikuulize. Umenipata hapa.
Naendi.
Live yako enda kwa live yako basi.
Cindy mwambie nampigia simu anakataa kushika simu yangu, asiwahi nipigia simu basi tena.
What life mwenyewe Omae odama nitie.
Haya, nila
Mi na nakuambia hii ni nyumba yangu. Venye umepaa enda.
Hebu mulete hapa kwa kamera.
Wapi unataka kuenda na yeye?
Eh,
Wapi unataka kuenda na yeye?
Nitaenda na asubuhi na siku yangu.
Asubuhi gani?
Nitaenda asubuhi.
Si umepaa saa hii tunaenda.
Nitaenda asubuhi.
ataenda asubuhi.
Sasa
Mwache tu aende asubuhi, amesema tafadhali Cindy. Wacha aende asubuhi, tuone kama hiyo asubuhi pia ataenda.
Aki huyu Janabi. Si nilikwambia Janabi hataenda.
Nakimbia juu umelewa, unaweza hata ni attack. Unaweza hata ni attack.
Cindy,
Amesema
wacha tu aende asubuhi kwenye amesema ataenda
naenda kesho asubuhi.
Ati anaenda kesho asubuhi,
asubuhi, tuone kama ataenda asubuhi.
Wacha aende kesho.
ananimulika na kamera. Guys, hiyo simu yake ni ya mkopo hata hiyo simu mimi haiwezi nimulika nayo.
Najua amelewa.
Wacha niulize sister yake kama nataka kuenda. Mimi nimezoea hizo drone za kamera. Nimezizoea. Love. Hivi kod.
Ah ah, kik yie Lavi wuog kanyo.
Lavi kidhi pare.
Dong' iwacho ni in mane igolo Lavi dala, koro yie Lavi wuog kanyo.
Lavi owacho nang'o Cindy?
Wacho ni kiny odhi kode gokinyi.
Ni ka Janabi dhi to i make sure ni in be Lavi ochopo dala kaka nigole dala. We kik odhi gi Janabi.
Adhi gocho ne madhe gokinyi.
Eh eh.
Ah. Janabi, dongo golo lewni kwani ok ochopo? Ah, ng'isi ni dak odhi.
Lewni odhi, an mano e gima onyisa.
Si nilikwambia huyu haezi enda saa hii.
Yawa umelewa hata wacha kuniongelesha yawa.
Hata kesho hata
Imer, imer. En kong'o pile yawa.
kesho hataenda.
Janabi, jifunze kusolve issues na bibi yako. Janabi, jifunze kusolve issues. Kila wakati naenda naenda. Kama dem amekukasirisha, si ukae chini na yeye muongeleshe kwa bila behind the camera. Si lazima mfight hivi vyote. Mwite, ambia baby, mnambembeleza. Sasa ukijifanya mang'aa, unajifanya mang'aa unaenda, si utoke uende basi. Kwani unaenda kesho asubuhi? Kama wewe ni mwanaume ungekuwa umetoka sahi umeenda. Mbona uko na kiburi? You need to chill. Ujue vile una solve issues zako na babes wako.
Ndio huyo, ongea na yeye mwiti ndio huyo.
Ana pasi pa kwenda Mwiti.
Ndio huyo. Ndio huyo hata acha kunimulika pia.
Janabi, ongelesha bibi yako vizuri.
Ndio huyo.
Janabi, wacha drama.
Hata wacha kunimulika, tumulikane sasa.
Ongelesha babes wako poa bwana. Si kila wakati ni vita. Muongeleshe vizuri, punguza kiburi.
Tumulikane baby.
Wacha nimpigie simu ajue amekaa hapo nione venye anakata simu yangu.
Punguza kiburi, mwambie baby. Mguzishe cobra uone kama hatatulia sahi. Si mguzishe cobra, acha kiburi bwana kijana. Mguzishe cobra uone kama hatatulia. Si mimi nakwambia.
Amen. Hey. Hey. Sasa hao ni wanawake wangapi mnaniongelelea?
Sasa
Magoto mine mago mawuoyo kuoma. Mine go oli sani to chuo gi to gisoyo. Gisoyo.
Hata kwa
Gisoyo.
Chukua sufuria umpige kichwa, hana hata adabu.
Kaka ginyiero ne kaka giwuoyo.
toka kitu hapa.
Aya, toka kwangu basi. Wacha kunipaka karau kwangu.
Siwezi, huwezi nifanya kitu.
Toka! Toka!
Huwezi nifanya kitu.
Toka!
Huwezi nifanya kitu.
Toka!
Kipeana polisi bwana.
Toka!
Hapana, Cindy asikupige,
Umesema toka!
Huwezi
asikupige.
Umesema kunitoka, toka!
Cindy asikupige tumbo.
Hii imekuwa serious.
Toka!
Asikupige tumbo.
Toka! Toka!
Imekuwa serious na hao watu wataguzana hapa.
Iteni polisi.
Nimechoka kukupa.
DCI, DCI, oh!
Toka! Toka, niende
Mwitieni huyu mwanaume polisi.
DCI,
Toka!
Cindy asikupige tumbo, asikupige tumbo.
Toka! Hapa si kwako, umepack unaenda.
DCI,
Enda!
Cindy
Enda!
we madara muuaji.
Enda!
asikupige tumbo.
Umesema enda.
Cindy, angalia
Niende
DCI, DCI,
tumbo, tumbo.
hapa ni kwako. Hapa ni kwako.
Cindy,
Hapa ni kwako. Hapa si kwako. Toka uende.
Cindy no.
Hii imekuwa serious haki guys.
Toka uende kwako, wanawake wako kwa wako.
Cindy, angalia tumbo, tumbo, tumbo.
Toka uende. Toka uende.
Cindy asikupige tumbo.
Na si atoke tu
Na nani mnitumie
Angalia
aende kama venye alikuwa
DCI?
tumbo.
Cindy, Cindy,
amesema anataka kwenda. Sasa anaongoja
Mwenye anataka
Iteni
nini kutoka mpaka
kunitumia DCI ni
polisi.
asubuhi?
Cindy,
Iteni polisi.
Anapaswa kwenda kama alisema anataka kwenda.
Cindy,
enda
Asikuwe
Cindy,
Nasi alisema naenda.
na stress.
Yawa, muangalie
Cindy, relax.
Sasa saa hii ni 3 hours since aseme anaenda.
wasipige Cindy tumbo.
Cindy, Cindy,
Anafanya nini kwa nyumba saa hii?
Cindy.
Cindy, relax, relax. Wacha vita, wacha vita.
aende.
Ah, ah, wacha vita.
Sasa utachapiwa aje kwa nyumba yako
Enda.
Cindy, angalia tumbo.
unajilipia rent?
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Tumbo ijapona.
Namuomba msamaha nguo.
Nani Kende Master alikuwa akiambiwa atoke anatoka.
Aende. Si amepack nguo saa hii ati anaenda.
Cindy, kuwa mpole. Hiyo ni pombe ilikuwa inaongea, si Janabi. Ni pombe ilikuwa kwa Janabi.
Community, usitetee mwanaume
Hakuna pombe,
Hakuna cha pombe hapa.
mwenzako.
amechukua mpaka mattress na kila kitu.
Hakuna cha pombe hapa.
Amechukua mattress.
Relax tu Cindy, relax.
Dongo kama mattress, amechukua mattress, amechukua manguo, ni nini anangojea?
Sasa hebu nikuulize.
Sahi niko live how
Aende.
Sasa sasa anaweza peleka mattress wapi jamani?
many hours sahi?
Relax tu.
1 hour 30 minutes.
Ateremuke.
Akishinda tu anaenda anaenda.
Ateremuke.
Azuza, chukueni Janabi wenye ambao tuambia tu stop. Lea mwanaume akudisrespect ndo utajua uchungu. Mimi najua what Cindy is going through. So wenye ambao mnataka Cindy mchukue.
Aende bwana, mi siwezi mbembeleza. Nibembeleza
Shida naweka wanawake kwa guest wanaongelelea Cindy.
aende. Ukifiri mlango
Na wako kwa nyumba
Ateremuke.
kwani sio leo?
yake bado.
Wao hawana nyumba.
Ati ona huyu mwanaume mwenye anapewa mpaka pasipa kukunya.
Amesema Bilha, umekuwa hapa akisema aje? Fungua mlango, mi sina shida, nichukue vitu zangu niende.
Ati anaenda.
Anafanya nini?
Si ametoa mpaka mattress, si aende.
Aende tu.
Ai,
Nani? Lavi.
teremuka stairs.
Otio, aende tu kuja nipate kama unataka kulala.
Ameona stairs ni tamu, haezi acha stairs.
Alikuwa anataka bembelezwe, ameona Cindy ako serious.
Teremuka. Mimi ningekuwa wewe ningemuchapa na masufuria huyo mwanaume, ningemutandika na masufuria, piga mpaka na kiatu.
So na kusupport. Thank you. Mtu si alikuwa anaenda
Mimi nikuweke kwangu na kunya na bado unaongea na wanawake. Piga uchukue mpaka maji ya baridi mwaga kwa hiyo kichwa yake ateremke stairs. Nini anafanya hapo kwa wenyewe?
Oti, kwani nyumba ode ot odhiye.
Mteremushe chini Cindy, mteremushe. Piga mpaka na sufuria aende.
Mambo na kong'o bwana.
Ama aende alale na hiyo mattress huko kwa parking.
Mano gol kong'o, what doing?
Ai, asikulete. Amejua penye tumetoka na wewe. Amejua. Ai, aende alale huko kwa parking. Mwanaume mjinga huyu.
na kusengenya kwa nyumba yako, hata oni aibu.
Ai, unamsengenya kwa nyumba yake na wanawake wengine.
Cindy, huyo mwanaume anakudharau, usijaribie thamani yako.
Teremka. Anamdharau Geoffrey.
Kabisa.
Cindy, mutoe automatic saa hii naweza kuongeza pesa umuchukulie polisi, mchukue na Land Cruiser.
Muchape.
Imagine nilikuwa tu hivi ananiambia
Anaongea na wanawake
Cindy, wewe
nakuja kuchukua vitu
kwa nyumba
saa hii umefanyiwa
zake.
hujalipa rent. Hao
operation juzi.
Alikuwa na anashinda na shida,
wanawake wamtumie pesa aende atafute mahali pa kulala.
Acha kupigana na Cindy Geoffrey.
nimemfungulia mlango achukue vitu aende, bado hataki kuenda.
Amebeba mpaka mattress. Mpaka mattress.
Hebu mutoe saa hii atoke na hiyo mattress kwanza, mutandike ngumi kwa mgongo, mutoe na hiyo mattress, msukume nje. Cindy walai, utajiharibia jina. Tutolee huyo mwanaume ndio tukusa tu, Cindy ukimtoa nje na kutumia 20,000 from my account, mutoe nje kwanza aondoke.
Siwezi
Mutoe kwanza.
Hata anatoka saa 5.
mtoa sahi, anaweza nisukuma na uzi haijapona venye ananisukuma hivi.
Wacha nikuitie polisi, niambie kwenye huko.
Saini how many hours since aseme anatoka Cindy?
Wacha Cindy, wacha nipigie polisi ya huko
Saini masaa mangapi imepita?
Imagine ilianza
Embakasi.
Tangu saa 5.
from saa 5 mpaka
Imagine.
Tangu saa
saa hii.
Mtu
5, tangu
Wacha nipigie
anaenda mpaka
saa 4
polisi kuja hapo.
saini saa 6 tunaelekea saa 7.
mpaka saa hii hajatoka. Saa 7.
Cindy, Cindy, wacha nipigie serikali ya Embakasi ikujie huyo mwanaume imutoe na mattress.
Aende. Alikuwa wapi mchana mzima? Teremuka ama uende upige mangumi za mgongo.
Yaani hapo hatupembelezi.
Ai, unakunya kwa wenyewe na bado unaongea.
Cindy, ongojea dakika moja, wacha nichukue namba ya polisi.
Piga Geoffrey namba ya polisi. Teremka chini, piga ngumi ya kifua. Mwanaume mjinga unateremka na mattress imeisha.
Imagine.
Ah, Cindy ma ok dichuo. Da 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 da. Hapana, tawe. Ai!
Hiyo mattress yake hata iko na kunguni, usiweke kwa bedroom yako tena. Toa mwanaume baradhuli, mwanaume dume kiatu, dume dume suruali. Toka kama unatoka, kama uko na makende tatu, mbona utoki? Ala.
Tangu saa 4 mwiti, tangu saa 4 mpaka saa hii saa 7.
Imagine. Sasa
Mwanaume hajatoka.
huyo hataki kwenda huyo.
Ah, huyu ana pasi pa kuenda huyu. Hawa mama wanamdanganya. Eh, na huyu ni mgani? Kama King Master alikuwa akipigwa ngumi moja na anatoka, huyu hatoki. Ui, Geoffrey piga simu kwa DCI wa Embakasi.
Hadi Cindy akabeba mtungi kwenyu kwa mto, akipeleka kwenyu kwa river.
Aoni
Cindy alibeba mtungi kwenyu kwa river.
koma dada yangu, koma huyo dada yangu Cindy. Ai, bado umekaa kwa stairs. Stairs yenye ulipi? Cindy usiwahi raundi usitafute Brockman. Haya. Unapewa supu, kuku. Bado unaongea na wanawake wengine kwa stairs. Ah ah, Cindy riemb mano.
Chukua chakula uweke kwa bedroom, kwa sababu anangojea ulale ingie jikoni akule. Usijaribu kuacha hicho chakula jikoni.
Ama ikiwezekana funga kwa fridge, funga ufunguo.
Lala na chakula huko kwa jikoni.
Ai.